Sauti sio ndo kubwa.
Ndugu mtangazaji, mtazamaji wa Rama White TV, nipo hapa nimemtembelea mzee Kilinge nyumbani kabisa baada ya kusikia taarifa saa 6 usiku kwamba Clatous Chama Mwamba wa Lusaka ni mwananchi. Kikubwa ni kusubscribe ili upate yale aliyokuwa nayo mzee Kilinge. Hatimaye nipo nyumbani kwake mpaka sasa hivi. Habari yako mzee Kilinge?
Safi kwema mwanangu.
Lete habari kwanza.
Safi, mambo mengine.
Yeye yaliyopo ya Mwamba wa Lusaka kuwa ni mwananchi umeyapokeaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuamka siku nyingine tena leo siku ya Jumatatu na kwa kuweza kunitafuta ndugu mwanahabari. Unaona bwana. Kwa maana hiyo nikirudi katika pointi, nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza nimewapokea kwa furaha na shangwe na vigelegele na kila kitu ambacho nilikuwa nategemea. Hiki kitu nilikuwa nakitegemea.
Baada ya kupata taarifa mimi nikasema siwezi kusubiri nikusake popote ulipo mguu kwa mguu mpaka nikafika hapa ili nije nipate taarifa, na taarifa nyingine huko tayari wamesha kuwa na kubandika picha Manzese, sio Argentina wapi huko. Vipi hizi taarifa ni za kweli?
Taarifa ni za kweli kwa sababu mimi nilikuwepo online hapa naangalia, unaona bwana, katika Yanga TV nilikuwa naangalia nafuatilia na naona kweli jinsi watu walivyohamasika, naona Yanga wanavyopiga paredi la Chota Chama Mwamba Lusaka, unaona bwana, na mabango yanavyobandikwa, umitaka hujataka utayasoma tu yale mabango. Yaani wewe umitaka hujataka utayasoma tu mabango.
Kwa nini iwe hivyo mzee Kilinge? Kwa nini iwe Chama alafu kwa nini iwe mabango?
Inakuwa mabango kwa sababu kwanza ni fundi. Fundi wa Tanzania, fundi wa mara nyingi, fundi wa mara zote. Mwamba Lusaka katika mchezaji anaongoza katika kutoa assist na ball ambayo ball control, ball balance, Mwamba wa Lusaka, Chota Chama. Umeelewa vizuri? Yule mtu lazima tumpe heshima zote wa Tanzania, iwe Simba iwe Yanga. Kwa maana hiyo hatuwezi tu tukanitambulisha kama kunitambulisha tu moja kwa moja kwenye hapo. Lazima kila mtu aliyokuwepo na choo chake, lazima aliyokuwepo na nyumba yake, lazima aliyokuwepo na kibanda chake, picha hii ya Chama lazima ibandikwe, na lazima tuende posta pale kwenye picha Bismillah tukaweke mabango ya Chota Chama. Lazima tuende sehemu bichi tukaweke mabango yanapepea. Yaani lazima tuende pale feri pale kwenye pantoni, lazima tuweke mabango. Wewe ukipanda pantoni tu uangalie namna unakutana na Chama. Bado bango kubwa lile bado. Haya madogo madogo sasa mtaani. Inabidi huku kote, Charambe yote, Mbagala, sijui yani huko Mwanalumango, sijui Kibiti, Rufiji, sijui wapi. Yani mote mpaka unaelekea Mbande huko Chamanzi, sijui kote huko. Nakwambia Chanika, unazunguka Gongo la Mboto hiyo, hiyo Mbezi hiyo, Kimara, sijui wapi. Mweke mabango mote na kila tawi uzuri wake sasa waweke na ngoma ile ya Chama mpaka itimie ndani ya wiki mbili mzima tunapita tunatamba tunaweka mabango kwa sababu ya kumheshimisha huyu fundi wa mpira kuja pale kukutana na mafundi wenzake. Unajua fundi kwa fundi akikutana akiharibiki kitu, hata nyumba ukijenga ikawa msaidizi ana idea ya ufundi au fundi na yule mwenyewe uliyomkabidhi ile tenda ni fundi, basi akiharibiki kitu. Yaani wewe hata mwenye nyumba upate kazi kuelekeza kwamba ziba hapa, jenga hapa. Maana yake tunamwekea mabango ili tuwathibitishie waliokuwa wanasema kwamba Chama anasajiliwa kila msimu Yanga kucheza anacheza Simba. Sasa tunawaambia wote wale madunduka wote wa jumuiya wa Tanzania, madunduka wote wa jumuiya na wale kina nani Jemedari Saidi wote wale wazee wa Jamvia wote, kina Juse Huruma wote, kina Jeff Flair wote, umeelewa vizuri, wajue kwamba Chama anacheza Yanga. Yanga mabango tutaweka na tunaendelea kuweka na tumefurahi zaidi.
Kuna vipengele vitatu. Cha kwanza nauliza, kwa nini shinikizo paredi si gwaride ni Chama, alafu mabango ni Chama, alafu vile vile kutajiliwa kuja Yanga ni Chama, imekuwa gumzo. Hizi sababu tatu, kipengele kimoja kimoja, nataka uniambie hiyo furaha tu au kuna ukomoaji?
Sio kwa mwaji, sisi tumemchukua kwa sababu ya ufundi zaidi. Tumemchukua ni mchezaji bora katika Afrika ya Mashariki na Kati huku mpaka Afrika Magharibi, mpate fundi kama Chama barani Afrika mwingine. Umeelewa vizuri? Unajua wachezaji wana type mbili tofauti. Kwa mfano alivyo Pacome ana type yake, alivyo Chama ana type yake, alivyo Aziz Ki ana type yake, alivyo huyu Max Nzengeli ana type yake. Umeelewa? Maana yake kwenye timu lazima uwe na watu walio Kuwa watu tofauti tofauti, sio wanaofanana, yani tofauti tofauti. Sababu anachokupa Pacome, kuna vitu vingine anakupa vingi, afu anachokupa Chama kuna mtu mwingine hakupi. Anachokupa Chama kuna Aziz Ki anaweza akakupa katika asilimia gani, na anachokupa Aziz Ki Chama hakupi. Anachotoa Aziz Ki Max Nzengeli hakitoi, anachotoa Max Nzengeli Aziz Ki hakitoi. Ndio kwenye timu balance ndio inakuwa hivyo. Hata ilivyo Mamelodi ndio iko hivyo. Hata ilivyo leo tunaweza tukizungumzia kipindi hiko Barcelona ndio iko hivyo. Leo tukizungumzia pale Man City ndio iko hivyo. Tunasema wanacheza mifumo hiyo ya Yanga. Umeelewa vizuri? Maana yake amekuja kuongeza kitu na fundi. Ina maana sisi ninachokwambia wale sio kwamba hajamtaka Chama. Wale sio kwamba Chama wana mpango nao. Yani wao wameshindwa bei na Mo kagoma kutoa pesa. Umeelewa vizuri? Tageni Zambia alikuwa anafanya nini kama Chama ilikuwa mtaki? Tageni Zambia ilikuwa anafanya nini kama Chama ilikuwa mtaki? Zambia kakaa karibu siku 5 siku 6 nzima. Kaenda magoli kashindwa, kaenda yeye Tageni kakaa karibu siku 7 nzima.
Wewe umejuaje?
Umeelewa? Yuko usiniulize mimi nimejuaje, mimi sio mtoto mdogo je. Siwezi kumtaja nani ambayo mimi nimejua kupita njia. Mimi nimekuambia yeye ndege zimeonekana na picha zimeonekana. Tageni yuko Zambia na yupo kwa Mwamba Lusaka kwao na akaongea nao kila kitu. Unaona bwana, ikawa nabembeleza tu. Kwa maana kitu ninachokuambia kitu kimoja ambacho kilichokuwepo, Young Africans tulikuwa na mahitaji maalumu na Chama Mwamba Lusaka kaja pale, kaja kuongeza kitu. Simba na Madunduka AKA wazee kutola kiume kufa kiume, wao sio kwamba mahitaji na Simba na Chama kwa, yani walikuwa wahitaji. Chama amewashinda fedha, Chama amewashinda kumpa mshahara. Chama mahitaji yake ni makubwa zaidi ya sasa hivi ambayo anahitaji. Yanga tumempa fungu kubwa ambao ukipanga hapa nilipo hapa, ukipanga hapa nyumbani, yani hilo mpaka hela ukizikunjua zile, umeelewa vizuri, zinafika Mwanza.
Unasema?
Yani hela zilizopewa Chama na Yanga ukizipanga hapa maburungutu yale yanafika Mwanza kwenda na kurudi. Sasa haya, kama wewe tajiri, huyu si tajiri JSM, anamwambia tajiri nani Magodoro, kaweka hela hizo mpaka Mwanza, ukizipanga yani mpaka Mwanza na kuzikunjua tena kuja nazo. Sasa wewe kama tajiri unajiita tajiri, haya panda dau hapa, kashindwa Mo. Mo kazima simu. Mo kazima simu. Umeelewa vizuri? Kazima simu.
Sio kwamba mzee Kilinge yani Chama akapigiwa simu na Mo akasaini Dubai ikashindikana.
Kwa maana yetu tuna furaha sana kuja kwa Chama. Ehe. Nisikilize.
Au kauli hii ya Ahmed Ally aliyosema hivi hawakuwa na mahitaji zaidi ya Chama na ndio maana wameachana kwa maslahi ya Simba.
Nisikilize.
Laiti angekuwa na mahitaji zaidi ya Simba angebaki Simba kwa kauli yake ile. Na kama simu alikataa kuipokea ya Mo akasema bwana siwezi kwenda kusaini Dubai, anahitaji mawasiliano ya wapi wapi? Tanzania. Labda ndio chanzo ambacho kimekileta tofauti.
Nisikilize, nataka nikwambie kitu kimoja. Ahmed Ally sio msemaji, yule pale comedian, yule za comedy, comedian. Yaani Ahmed Ally ni za comedy. Ukitaka kucheka, na ndio maana hakuna msemaji anayeigwa Tanzania kwa kuchekeshwa, kwa kuchekesha vichekesho, watu wanapata hela kupitia yeye, ni yeye tu peke yake. Hakuna msemaji mwingine kwa sababu yule comedy. Yaani yule na Joto akikaa pamoja ni sawa sawa. Yule na Masanja akikaa pamoja ni sawa sawa. Yule na Lingo akikaa pamoja Ahmed Ally ni sawa sawa.
Una maana gani mzee Kilinge hivyo?
Umeelewa vizuri? Comedian, yani yule anazungumza mpira, yule anazungumza comedy. Umeelewa vizuri? Yaani unaposema Simba yani ukiona mmemwacha Chama hawana mahitaji naye. Simba ukiona amebakisha Chama wana mahitaji naye, maslahi mapana ya Simba Sports Club. Anasema hilo neno. Umeelewa vizuri? Maana yake tunakuja kitu kimoja, kawatengeneza wawe na confidence. Wale mashabiki wao wawe na confidence, ili mashabiki wao kinachotoka kutokea hiki ni wasiumie sana. Umeelewa vizuri? Kama wana mahitaji na Simba, hawana mahitaji na Chama, si ndio? Hawana mahitaji na Chama. Uliona senki yoyote?
Bado itatoka.
Uliona?
Bado natarajia kwamba kuna taarifa ambazo zimetoka.
Hujanielewa.
Sikiliza mzee Kilinge.
Subiri, subiri. Usiniambie nisikilize kwanza, nimekuuliza swali, uliona thank you yoyote?
CP kasema watatoa taarifa ya timu kamili kwamba Chama wameachana naye. Bado haijatoka.
Wewe taarifa ya Miquissone hujaiona thank you?
Tayari walishaachana naye.
Walishaachana naye. Kennedy Juma?
Wameshaachana naye.
Boko?
Wameshaachana naye.
Kwa sababu gani hawa wameziwahi afu ya Chama mpaka leo hawajakutoa?
Kuna utaratibu wa kutoa thank you.
Kama wao ilikuwa wamtaki, kwa sababu gani wasitoe thank you?
Kuna utaratibu MZEE Kilinge, kuna utaratibu wa kutoa thank you.
Hujanielewa.
Wale walishawekewa ratiba yao
Mimi nimekuuliza swali, ratiba neno kuacha hakuna cha ratiba hapa. Nimekuuliza swali, wao si wamesema hakuna, walikuwa wamtaki? Si ndio swali lako?
na utaratibu wako wa thank you unakuja.
Taratibu. Thank you unampaje wakati mtu tayari kasajiliwa sehemu?
Kwa heshima yake sikachezee Simba atapewa thank you.
Ndio so thank you hiyo tena.
Ni nini sasa?
Yaani yeye kakuacheni. Yaani wewe huwezi kuoa alafu wewe imeisha, yani mmeachana, yani imefika sehemu eda imeisha, alafu unasema mimi nimpe thank you wakati eda imeisha. Yaani nyinyi mmeachana au mmeachwa? Umeelewa vizuri?
Kwa hiyo inamaanisha MZEE Kilinge hapo thank you haihusu tena.
Hayusu tena kwa sababu si nani alioacha. Nani Chama ndo kawacha sawa madunduka makolo aka makolombwazo. Umeelewa vizuri eh? Ndo wao wameachwa sasa. Yaani wao ndo wameachwa. Sasa kama wameachwa wao, hawezi kutoa thank you. Thank you ndo anatoa nani sasa? Yaani kama unavyoona Dube kawaacha na nani? Kawaacha lambalamba. Umeelewa vizuri? Maana yake hawezi wao kutoa thank you. Yaani Azam unaona wameachwa, lakini walichokuja wanakuambia tunamtakia maisha mema. Ina maana sio thank you. Umeelewa vizuri? Ndo Chama kawaacha au madunduka. Mimi niliwahi kuambia ujaji wa Mo Dewji, ujaji wa Mo Dewji hapa kuja. Mimi nimekuambia kaja kutoa kitu kingine tofauti. Yaani kaja kutoa kitu kingine, kaja kuiua Simba yenyewe kabisa. Ujaji wa Mo. Yaani kaja kuiua Simba kabisa. Unaelewa vizuri kudidimiza kati. Brand haina. Simba haina brand sasa hivi. Kuna brand gani ambayo unaiona wewe? Niambie Simba sasa hivi ina brand gani? Kwa sababu timu kubwa lazima iwe na brand. Umeelewa vizuri? Nani pale mchezaji pale? Wao wanasema wanatengeneza timu tu. Wanatengeneza timu. Kutengeneza timu wanakujua au wanaongea tu? Wao wanakujua. Bomoeni kikosi chote kile kama wanakijua. Huyu aliondoka ilikuwa wanamuhitaji. Huyu aliondoka ilikuwa wanamuhitaji, lakini wameshindwa. Sasa kama wameshindwa ndio kitu ambacho kilichokuwepo. Wao wameshindwa, wamechemka. Ina maana kama wamechemka basi hawana cha kuongea. Mo kazima simu juzi, kazima simu. Yaani Mo wanamwambia bwana, hela anayotaka hii nyingi, ya hela uwezo hana. Wamekopa kopa, wameshindwa. Kilichobaki nini? Basi tena mbembele mbembele kutangaza. Sasa ukirudi katika point, tumepata mchezaji ambayo kuna mwandishi mmoja kwanza, narudi. Kuna mwandishi mmoja huyu mzee wa Jamvia aliojiwa akasema Chama Mwamba Lusaka hachezi Yanga hata iweje. Chama Mwamba Lusaka hawezi kucheza Yanga hata iweje. Iteshia maneno maneno, wanasajili huko, atacheza Simba tu msimu huu. Vyanzo vyake vya kuaminika. Mwandishi huyo, mchambuzi huyo yuko EFM, mzee wa Jamvia, Jusu Huruma, anasema hawezi kucheza Yanga, atacheza Simba msimu huu. Maana yake yeye kafanya utaratibu wake na kajua wamemwambia waliomleta Chama kwamba kasha saini Simba. Aya, mchambuzi huyu kweli kusafiri na watu. Huyu mchambuzi wa kusafiri na watu. Sikatia kingi tayari, katia ujinga tayari, katia upuuzi tayari. Sasa kiko wapi ambacho watu wanachowasikiliza wachambuzi kama hawa ambayo hawawezi kuchambua vizuri mpira au hawana habari kamili, wao bado wapo kwenye propaganda. Na ndio maana ninavyokuambia hakuna kituo ambayo cha hovyo, redio ya hovyo. Mimi nakwambia EFM kwenye michezo wa hovyo zaidi. Yaani wale walioajiri wale waajiri wake wale EFM ndo wanaharibu ile redio sasa watu kusikiliza kwenye michezo. Yaani wa hovyo kweli kweli. Sasa Mwamba Lusaka, bango kubwa linakaa wapi? Linakaa Msimbazi. Bado bango kubwa linakaa pale. Haya mabango madogo madogo tunatembeza. Na huku mtaani tutauana nao. Mashabiki wa Simba tutauana nao kweli kweli. Kwa sababu sasa hivi hata ukinisalimia, mimi nimemsalimia mtu simu, nimeambiwa bonge la mtusi sije kutokana toka nizaliwe. Nampigia mtu simu, ananiambia bwana, yani akanipa mtusi bora toka nizaliwe sije kutukanwa. Yani wakati mimi nataka nimwambie taratibu za kazi tu. Nataka nimwambie taratibu 1 2 3, kamituka na mitusi, nimetoka na mitusi mitano leo na mashabiki wa madunduka. Yani mitusi hiyo ninasikitika na mshtakia Mwenyezi Mungu. Mimi ninakwambia kitu kimoja. Sasa wale waliosema wataama, wale waliosema wataama Simba wale wahame sasa. Wale waliosema kusema watajinyonga, wajinyonge, sisi tuko tayari kuzika hiyo misiba. Umeelewa vizuri? Tuko tayari. Mashabiki wa Yanga sisi tuko tayari kuipokea hiyo misiba na kuisomea tahiyatu. Umeelewa vizuri? Hawa waliosema wahame, wahame sasa wanabadilisha Kiswahili sasa hivi. Ndio maana ninarudi mashabiki wa madunduka duniani, hakuna mashabiki wa hovyo duniani kama mashabiki wa madunduka. Yaani wa hovyo kweli kweli, hata mbili kasoro hakuna kichwani. Yaani yangu ndo hayo. Mo kaja kubomoa kila kitu hiyo Simba.
Ndio tunavyoachana na MZEE Kilinge hapa, watazamaji wa Rama White TV na mwanahabari wenu Rama White wa TV. Kikubwa ni kusubscribe tu hapa ili uweze kupata zaidi ya MZEE wa Kilinge. Asanteni.